Kama kawaida tumekuwa tukikutana hapa kwa ajili ya masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na afya pamoja na matibabu kwa njia ya asili. Na leo tunakuja kuangazia swala moja ambalo limekuwa likiwatesa watu wengi sana, si wakubwa si wadogo. Swala hilo ni swala la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimekuwa vikitusumbua sana, mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo, na kwa sasa nipo kwenye dozi. Vidonda vya tumbo vimekuwa vikinitesa kwa muda mrefu kwa sababu nimetumia dawa, nimeenda kupima, nikaambiwa bwana una bakteria wa vidonda vya tumbo, nikapewa dawa. Nilienda kuinunua dawa ambayo nilipewa option. Dawa zilikuwa za aina mbili, ambayo moja ilikuwa ni 70,000 na nyingine ilikuwa 35,000. Kutokana na nini na nini nikaona ngoja nichukue ya 70,000 hiyo ambayo ilikuwa ni vidonge vichache kwa sababu ya uvivu tu wa kumeza dawa. Nikaamua kuchukua 70,000 nikaitumia. Baada ya kumaliza nikajihisi kama kuna unafuu, kama nimepona, na nilivyoenda kucheki nikaambiwa tatizo halionekani tena, kama vile nimepona fulani. Lakini baada ya muda fulani nikajikuta tena kama vile dalili zile za vidonda vya tumbo zinarudia pale pale. Ndipo nikapata ushauri wa kutumia dawa asili, ambayo dawa ya asili ambayo nilikuwa na ilibidi niiandae mwenyewe na nimeiandaa, na hapa naendelea na dozi. Na nataka sasa tuianze wote, au kama wewe hujaanza basi unaweza ukaiandaa ili tunavyoendelea kutumia tuwe tunatumia wote. Siku ambayo tunaimaliza tuje tupeane mrejesho hapa kwamba kwako imefikia wapi. Na dawa yenyewe sio ngumu sana, ni tembele tu. Kama unalo hapo nje, chuma tembele lako, lichambue vizuri kama vile ambavyo jinsi ambavyo unaliandaa kwa ajili ya kulipika. Chambua, lioshe safi kabisa. Baada ya kulichambua na kuliosha, tafuta blender ile ya kusagia juisi ya matunda, litumbukize humo kwenye blender, kisha weka na maji kidogo, maji kiasi tu, ili kwa ajili ya kulisaga lile tembele kupata ile juisi. Baada ya kuweka maji, utalisaga tembele lako safi kabisa. Likishalainika likawa kwa mfumo wa juisi, utalimimina kwenye chombo kisafi. Kama umetengeneza juisi nyingi sana, basi utaihifadhi, ambapo unaweza ukahifadhi kwenye friji. Lakini kama hauna friji, na kushauri usilitengeneze nyingi sana, kwa sababu ikikaa muda mrefu inaweza ikaharibika au kupoteza ubora. Na hata kama una friji pia, lakini usitengeneze nyingi sana ya kukaa zaidi ya siku mbili, kwa sababu hata ukiweka kwenye friji pia inaweza ikapoteza nguvu ya ile dawa. Kwa hiyo ukishalitengeneza, utakuwa unatumia kwenye kikombe cha robo asubuhi na jioni. Unaona, kwa hiyo kama utakuwa umelitengeneza, kama hauna friji utakuwa umelitengeneza jioni, basi tengeneza la kunywa hiyo jioni na kesho asubuhi, lisizidi siku moja, yani lisizidi masaa hata 12, maana ukisema 24 nayo naona kama vile mengi. Lisizidi masaa 12. Unalitengeneza jioni, ukinywa hiyo jioni, unakunywa na asubuhi, hakikisha limeisha kama hauna friji. Lakini kama una friji unaweza ukatengeneza hata la kuweka kwenye friji hata siku mbili, angalau kidogo hapo haliwezi kuharibika haraka haraka. Utatengeneza hiyo juisi, usichanganye na kitu kingine chochote kile, kwa ladha yake yoyote ile. Usiseme sijui naweka ndimu kukata shombo, sijui naweka nini, usiweke kitu chochote kile. Tumia hiyo juisi kama jinsi ilivyo, na matokeo tutakuja kujulishana hapa hapa. Mimi nimeshaanza dozi. Maendeleo siwezi nikayazungumzia sana kwa sababu matatizo yenyewe haya huwaga yanakuwa ni ya kutoka na kuingia, kutoka na kuingia. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa siwezi nikazungumzia sana maendeleo, sababu vidonda vya tumbo kama unavyo ni muda ule ambao una njaa njaa ndo unaweza ukavisikia, au muda ambao labda una mawazo sana na nini ndivyo unaweza ukavisikia, lakini vinginevyo hauwezi kusikia. Yaani unaweza kuhisi kama vile upo mzima tu au umepona. Naona. Kwa hiyo tutumie hiyo dawa, tutakuja kupeana mrejesho hapa hapa. Usisahau kusubscribe hapo chini, weka comment. Asanteni sana.